Dakika 90 za mchezo wa friend match tunasema kati ya Dodoma FC dhidi ya Chang'ombe Nyati hao hapa mkoani Dodoma, lakini wamekutana na vijana ambao wanatuwakilisha katika mkoa huu wa Dodoma, Dodoma FC. Moja kwa moja mchezo umemalizika kwa dakika 90, Dodoma FC wakiondoka na ushindi wa magoli 2-0. Tunasema ushindi ambao ni mzuri kwelikweli kujiandaa tuna michuano mingine kama FA na ligi daraja la kwanza katika msimu wa mwaka 2018-19. Mengi tutajuza, tutaweza kuongea na baadhi ya viongozi katika vilabu hivi vyote viwili, kiongozi wa Chang'ombe na kiongozi wa klabu ya Dodoma FC. Kwa majina naitwa Mwanandinga, naitwa Sam, tupo wote hapa kwa dakika 90 zote za mchezo umekamilika mpaka dakika hii naenda kuongea na viongozi wa vilabu vyote viwili. Habari yako?
Asalamu alaykum.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Na mwalimu wa mkuu wa timu ya Gwasa Sports Club Juma Maulidi Kaba.
Maulid Kaba, mmejifunza nini katika mchezo leo?
Hapa tumejifunza vingi tu kwa sababu tumecheza na timu ambayo iko experience, timu ambayo iko juu. Kwa sisi tunajiandaa na maandalizi ya ligi ya mkoa. Kwa hiyo tumekuja darasani kujifunza yani.
Kitu gani kipi ambacho umeona wachezaji wako wamekosea sana na utakifanyia marekebisho?
Ni tension kwa sababu wengi nimechukua wengine wengi underground walizoea kucheza viwanja vya nje huko. Leo kidogo ameingia Jamhuri, kidogo kulikuwa tofauti yani. Kwa hiyo tunawazisha mara mbili mara tatu watakuwa watakaa vizuri tu.
Tunajiandaje sasa na ligi ya mkoa ya mwaka 2018 hapa mkoani Dodoma?
Tunajiandaa vizuri, kesho tunaenda kucheza Mpwapwa katika uwanja wa Mgambo. Kwa hiyo ndo maandalizi ya kuelekea ligi ya mkoa. Kwa maana tunataka tukachukua ubingwa wa mkoa.
Haya yalikuwa mazoezi. Tunawaambiaje sasa mashabiki wa Chang'ombe ambao walikuwa wamejaa kwelikweli hapa kuishabikia timu yao?
Ni kuisupport team, tunataka tuchukue, lengo ni kuchukua ubingwa wa mkoa.
Mtazamaji wa MJTV, nipo na captain wa timu ya Dodoma FC Said Nasoro Cholo, nipo na mwalimu teacher Julio Kiwelo. Tumeona kila siku timu inazidi kuongeza ubunifu zaidi na kuwafanya sasa mashabiki wa Dodoma kuzidi kuongezeka. Tunawaambiaje mashabiki wa Dodoma FC?
La kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kingine kilichopo bado sisi hatujamaliza ligi, kuna FA tunajiandaa, kwa hivyo wasichoke kuisupport timu yao, hii ni timu yao. Kwa hivyo tunashukuru uwepo wao, waendelee kuwepo.
Tumekosa ligi kuu 2018 19, tunajiandaje sasa kwenda ligi kuu mwakani?
Nadhani sisi hatujakosa ligi kuu mpaka sasa hivi kwa sababu kuna rufaa yetu bado haijatolewa uamuzi, bado sisi tunaendelea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yeye ndo anajua, ndo anayepanga, na sisi tunaomba na wanadodoma wote watuombee ili rufaa kesho panapo eneo zima mida kama hiyo kwenye kama saa 3 hivi nadhani uamuzi utakuwa tayari ushatolewa.
Teacher, Dodoma FC tunajiandaa vizuri na FA, tunaionaje FA? Mwaka jana teacher tuliingia nusu finali kama unakumbuka, ukiwa na timu ya Mwadui. Safari hii unawaahidi nini mashabiki wa Dodoma katika kombe la shirikisho?
Kama tulivyokuwa na Mwadui ndivyo hivyo hivyo nilivyo na DFC. Tena naweza kusema kwamba safari hii nimepania kufika mbali ili niweze kuwakilisha nchi hii. Maana watu washazoea Simba, Yanga, Azam. Mimi naomba hata Yanga atolewe, Azam atolewe, zibaki timu zingine nyonge ili angalau jina la Tanzania litangazwe kwa ukanda tofauti. Hilo ndio kubwa ambalo nalikusudia.
Kuna njema nyingine la kuongeza wachezaji katika klabu yako?
Of course, kwa sababu hata ukiwa na shamba la mahindi, ukipanda shamba la mahindi, kuna mahindi mengine yakiwa mabovu, basi lazima utoe upande mapya. Sasa pamoja na uzuri wa timu yangu, lakini lazima ni reinforce timu kwa daraja lolote, iwe Premier tukiwa tumepata rufaa yetu au daraja la kwanza, kwa sababu sio peke yetu ambao hatujapanda daraja. Ziko timu zingine ambazo na zenyewe hazijapata nafasi hiyo, lakini niseme hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuko katika kupambana, that's why unaona tunaendelea na training kama kawaida. Timu zingine zote sasa hivi zilizopanda zimemaliza mazoezi, ambazo hazikupanda zimeacha, lakini kwa heshima ya FA ambayo Mwenyezi Mungu ametusaidia tuko bado mazoezini, lakini tuna imani ya pointi zetu kupata, Mungu akipenda, kutokana na rufaa yetu.
Cha kuambia sasa mashabiki wa Dodoma ambao wanatazama sasa hivi, tujiandae na kipi hasa 2018?
Kubwa kwanza tunawashukuru kwa kuweza kutupa support kubwa. Umeweza kuona changamoto iko kubwa sana. Tupo katika mechi za kumalizia ligi, watu walikuwa wengi sana kiwanjani. Hiyo ni kuonyesha kwamba wana imani na sisi na wanatupenda. Tunawapongeza, tunawashukuru, tunawaomba endelee kutuombea Mungu ili tufanikiwe na wawe na sisi kwa lolote litakalotokea. Kama tukipata kupanda Premier basi watupa support, na kama ikutokea haikupanda bado muda unaturuhusu, tutajipanga vizuri inshallah mwakani tutacheza Premier League.
Nakushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Bana, tujipange zaidi ndiyo kauli ya Mwalimu Julio Kiwelu. Na kushukuru sana mtazamaji wa MJTV, cha kufanya ni kuendelea kusubscribe, kutengeneza urafiki zaidi katika channel ya YouTube kupata habari zile kem kem. Naitwa Mwanandinga Sam Kijukuu, na nipata zaidi kupitia akaunti yangu Instagram @KijukuuOfficial, lakini pia kupata mengi kupitia MJ Instagram at Facebook. Na kushukuru sana ambaye uliungana nami katika mchezo huu wa Dodoma FC dhidi ya Chang'ombe na umekamilika hapa katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Tukutane tena wakati na muda mwingine hapa hapa katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Assalamu alaikum.